Ya video za mwanadada aliyevujisha katika mitandao ya kijamii kuweza kusambaa. Sasa mamlaka husika zimeweza kumuita kwa ajili ya mahojiano mawili matatu na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa kabla sijafika mbali, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mwanadada ambaye bado jina lake halijafahamika kwa uchache tu, ni kwamba inasemekana kwamba ni mwanafunzi wa chuo kimoja pale Dar es Salaam, na inasemekana mwanafunzi wa chuo ambaye ndio huyu ambaye video zake zimevuja na kuleta sintofahamu kwenye mitandao ameitwa na mamlaka husika kwa ajili ya mahojiano. Sasa tumeona ni kwamba mamlaka na yenyewe pia imeonekana kutambua hichi kitu na imeamua kumuita kwa ajili ya kumuhoji kwamba je, ni kweli ni yeye ambaye alionekana katika zile video ambazo zinaonekana kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wengine wamekuwa wakiiga, wakiposti video na vitu kama hivyo. Lakini sasa wengine wanasema wangemwacha tu. Mwingine anasema mbona kama nahisi kiu, wampe mirinda nyingine jamani. Mwingine akasema kwamba hakuna sintofahamu iliyotokea, msimsingizie. Sintofahamu ya kitu gani, au sio? Haya, mwingine akaandika na kusema kwamba bora ake atasoma tena. Mwingine sema wampe mirinda apoe kidogo, nchi ngumu sana hii, mbona kanuna sana au kaona chupa nyingine. Haya ni maoni ya wadau mbalimbali yaliyotokea. Mwingine sema wampe ubalozi wa mirinda, au sio? Wampe ubalozi wa mirinda itakuwa bomba sana. Mwingine anasema kwamba kilivyotulia hapo huwezi kuamini kama mchumba wake ni chupa. Haya, mwingine akaandika akasema bora haya, mwingine anasema kwamba maskini afu bado katoto miaka 23 hajafika, katoe mfano kwanza kalivyokuwa. Mwingine akaandika mamlaka gani za chupa au serikali? Mwingine anasema anavyoangalia chupa sasa, mwambieni tunampenda sana. Mwingine anasema hivi anayemlipia ada ni nani? Au sio? Anamlipia ada ni nani? Mwingine anasema kwamba na yeye akishamaliza aishtaki mamlaka hiyo, maana wamempiga picha pia, au sio? Yaani mamlaka baada ya kuweza kumpiga picha anaweza akawashtaki. Anasema mwingine akasema binti mdogo mzuri ila mitandao inawaharibu watoto maskini. Sasa baba yako nyumbani anakutana na video inakuwaje? Haya, mwingine akasema acha uongo wewe, mbona sijaitwa? Anajiita Jida Mirinda TZ kwamba eti yeye mbona hajaitwa. Mwingine anasema naombeni namba zake jamani. Mwingine anasema watu tuharibia utamu, ogopa mtu mwenye sura ya upole. Au sio? Muogope mtu mwenye sura ya upole. Amesema tatizo yeye aliyezirusha, mimi siwezi kumlaumu maana hana makosa. Mwingine anasema kwamba sasa tunafanyaje jamani? Mwingine anasema kwamba superstar of the season, naomba asifukuzwe, apewe nafasi ya kubadilika. Mwingine anasema kaa kweli, je, mbea, kwa hiyo umeamua umfuatie kabisa mpaka mwisho, au sio? Maanake umeamua kumfuatilia mpaka mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mwingine akaandika kama sio yeye alivyotulia. Haya, mwingine anasema mpeni soda apoze kiu. Maoni mbalimbali ya wadau. Mwingine anasema anaitwa nani? Haya, mwingine anasema kwamba mbona kastaarabu sana jamani, ila njaa mbaya sana. Alafu haka kana mifupa tupu. Haya, mwingine anasema kwamba sasa kosa lake ni nini? Mwingine anasema ni ae pole kwa maana ni kali aisee. Mwingine anasema hakikishe hiyo nyumba isiwe na chupa. Mwingine anasema kwamba kadogo lakini chupa. Ase. Mwingine anasema dunia ina mambo. Apigwe suspension kwanza. Mwingine anasema kwamba du aibu yake. Mwingine anasema kwamba anaujiwa. Mwingine anasema kwamba Mungu amsaidie maana du sio poa. Mwingine anasema yupo ofisini na bado kapiga picha alafu anaujiwa eti ka, au sio? Yaani manake kupigwa picha ni kosa la kisheria. Akisema hapo kama alikuwa na mahusiano ya serious ameshaachwa. Najaribu kuvaa viatu vyake. Mwingine anasema zambi jamani, kanawaza tu hapo. Mwingine anasema huyu afisa mbea kwa nini ampige picha? Mwingine anasema ni mdogo mno maskini. Mwingine anasema jamani si wako wanne mbona kakamatwa peke yake? Mwingine anasema ushahidi kama hajabeba. Mbona kama hajabeba? Mwingine anasema hapo anaona machupa chupa tu.
Yes, mwingine sema maskini Hope katakuwa kamejifunza kalivyo kadogo hadi huruma. So wengine wanasema kwamba wanamuonea huruma. Karima Story akasema mwanafunzi wa chuo alijirekodi video akitumia chupa ya mirinda, inasemekana akaitwa mamlaka hivyo. Maoni nako pia yalikuwa kama yafuatavyo. Haya, mmoja kaandika mwaka huu wake, yani mwaka huu ni wake, na ukizingatia tukio zima limetokea mwezi huu wa 12, au sio? Limetokea mwezi wa 12, maana yake ni kwamba ameweza kuvunja rekodi, au sio? Ameweza kuvunja rekodi kwa mwaka huu kuweza kutrendi. Mwingine akaandika, mwingine sema serikali ishaanza kuingilia mapenzi ya watu. Mwingine anasema kwamba wampe chupa Serengeti oneka naye itafanya kazi kwa sababu ya uchunguzi zaidi. Haya, mwingine anasema kwamba usikute kaona chupa tena huko pembeni. Watu wanatania kwelikweli, wanasema kwamba inawezekana huko pembeni ameona chupa nyingine. Mwingine anasema kwamba na yule Heineken inakuwaje, maana yule kitu kime see. Mwingine anasema kwamba sasa hatari sana. Mwingine anasema usirudie tena kusema. Haya, mwingine anasema nimekunywa ile mirinda nyeusi bana, da imeongezeka utamu jamani, au sio? Yaani mirinda nyeusi imeongezeka utamu. Mwingine anasema kwamba haya, kwa hiyo mwingine sasa angeenda sema haya mambo usiombe akukute. Mimi kivyangu na mwene huruma tu, maana kuna vitu unaweza vikakugharimu maisha yako yote, au sio? Sasa ndio hivyo. Kutokana na kitu ambacho kimetokea, ameitwa na kufanyia mahojiano mawili matatu. Nadhani atawapa ushirikiano wa kutosha, na baada ya hapo uchunguzi zaidi utafanyika kwa ajili ya kutambua ni nini ambacho kimemsibu mpaka kufanya kitu kama hicho, na baada ya hapo watajaribu kuangalia pande zote mbili ni jinsi gani kuweza kumsaidia, na baada ya kumsaidia basi wataangalia ni namna gani ya kuweza kupambana na watu ambao wameweza kuvujisha hizo video. Na mimi hapa nimekuletea update hii, na wewe cha msingi ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia uniambie kwa maoni yako tu machache, unahisi kwamba hayo mahojiano na kumpiga picha, je, ni nani alaumiwe? Kwa sababu pia umeweza kumpiga picha tena kwa mara nyingine, na hii inaashiria kabisa kwamba ni wamevunja sheria kumpiga picha, lakini pia kwa namna moja ama nyingine tunaona uchunguzi unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo usipitwe na habari yoyote ndani ya Mtoto Media. Cha msingi tu bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia utabonyeza kengele itakayotokea hapo mbele kwa kwanza kupata notification ndani ya Mtoto Media.